Tunapaswa kufurahia uwepo wa Khalid akiwa mzima. Changamoto za maongezi, changamoto za maneno zipo, tusizishikilie. Kwa hiyo yes, hapa tuendelee kuweza kuangalia kwamba nini ambacho tunapaswa kuweza kukifanya kwa ndugu yetu Khalid.
Tusizipe kipaumbele.
Ningependa kufahamu kitu kimoja. Sasa uko sawa na sipendi sana kukumbusha ya nyuma. Umeweza kukubali kubadili maisha yako kwa namna moja ama nyingine, kuwa mtu bora, kuwa mtu mwema, sio kama vile mwanzoni ulikuwa wanasema lugha nyepesi,
Muuni.
muni, kama mtu fulani hivi muuni, yes, ama mtu ambaye ukimgusa kidogo tu lazima moto wake yani.
Kama mtu muuni.
Kama kweli umeamua kufanya hivyo, nataka nikuulize kitu kimoja kuhusiana na marafiki zako. Itakuwaje? Je, utakuwa na namna ya kuweza kuwabadilisha nao pia? Maana kwa namna moja ama nyingine wao pia walikuwa wamekupa motivation ya wewe kujikuta sasa nayo unataka kuweza kulipiza kwa mganga na mpaka kuingia katika uchizi, sorry kwa lugha hiyo. Vipi kuhusiana na marafiki zako? Utaweka wabaki kwa marafiki au kuna namna ambayo utakaa nao pembeni?
Kwanza niombe samahani marafiki zangu, sababu kuna wengine waliniacha njiani, mama zao waliwasafirisha, yote kwamba kuonekana mimi ndo mbaya, ila licha kujua kwamba wana wenyewe marafiki zangu pia wanachangia kwa matatizo yangu. Nilikuwa ni mtu mmejifunza, hata tukikaa maskani tusijadili kwa mabaya mtu na tusishauriane ubaya. Sisi vijana tunahitaji kuwa na familia baadaye. Ni vizuri tushauriane jinsi gani ya kupata kazi ili tuendeshe maisha yetu. Maisha ya kukaa kutafuta ugomvi, maisha ya kukaa kushauriana ubaya, jua unampoteza mwenzako, ujue hatima yake itakuwepo. Mimi sio kwamba nitawakataa au nitakuwa siwataki. Nimeamua tu kubadilisha maisha yangu. Sitaki kuwa mtu wa fujo. Nataka nitafute riziki kwa halali, nipate changu kwa halali ili niweze kukidhi mahitaji yangu mimi na mdogo wangu. Kwa hiyo kama wao watapenda kujumuika na mimi, basi wawe mtu wa Mungu, wabadilike, usela waache, utabange waache, ili mradi wawe nini kwenye mstari ulionyooka. Sababu hata mimi leo nakaa kwenye mstari ulionyooka, sababu naamini Mungu ndo anayefanya kila kitu. Mungu anaandaa kila kitu bali tuje kufundishwa kwenye dunia hii. Nilipozaliwa sijajijua, nimekuja kujikua, nipo nishakuwa mkubwa ndo nimekuja kujijua kwamba mimi fulani. Kwa hiyo kama tangu nipo mdogo sijui ninachokifanya, ila nimekuja paka kukua najua kitu gani ninachokifanya. Ni vizuri pia kumrudia Mungu wangu, sababu yeye ndo alinipenda mimi kuwa paka hapa. Maana kuna wengine wakirogwa hawaponi, machizi daima. Kuna wengine ndo nakuta nazaliwa mtoto mkono hana. Mimi Mungu kanijalia nipo kamili na kila kitu. Na isitoshe mimi sio mtu sana wanawake. Tangu mimi nizaliwe niko busy tu na mambo yangu. Na maana siku zote ndio ingekuwa labda penzi ndio mtu wa kwanza mwanamke umemuona, ukimhitaji lazima uwe na mawenge kama ya kwangu mimi. Yote tu ni mafunzo ambayo niliopitia tu katika maisha yangu. Kwa mimi tu nitachokiomba mimi ni vizuri kwa vijana wenzangu kama mimi, tuangalie familia zetu, baba yako, mama yako na yeye mwenyewe pia. Hawa watu wa pembeni ni wachonganishi, sababu leo hii simuoni hata nawaona wachache, wakati nilikuwa na watu wengi. Kila mtu kanikimbia, so kuanzia mjomba yule kaniacha, sio kuanzia nani nilikuwa nakaa naye kaniacha. Leo hii unajikuta umebaki peke yako, unakuja kuishi na watu ambao tofauti wajui. Kwa hiyo itabidi tujifunze kauli njema, upole na unyenyekevu, maana hujui unapoenda kuishi utaenda kuishi na nani.
Okay. Sawa, Khalid, umezungumza vitu vingi sana kwa ukubwa na uzuri wake. Natambua bado tupo njia panda. Tukizungumzia njia panda ni ya kwako wewe na Sauda kwa ujumla.
Mpaka sasa watu wanajiuliza familia ya Khalid na Sauda iko wapi? Hawa imekuwa yaani hapa katikati kuna kitu gani? Kwa sababu tulikuwa tunafahamu yule ni mamako, kumbe sio mamako. Hapa katikati kuna kitu gani? Watu mpaka sasa wanashindwa namna ya kuweza kuelewa. Na hili swali pia naweza kuzungumza na Sauda akasema wewe ndiye mwenye kufahamu kila kitu. Ningependa kufahamu familia yenu iko wapi?
Kwangu mimi siwezi nikasema familia ipo kwangu mimi, sababu kwenye maisha tuna wazazi wawili. Mzazi mmoja ukiwa huna utabaki na mmoja. Ila hakuna kitu kibaya kama kuondokewa na mama. Watu wengi wanasema at least baba. Mimi nimekuwa kwenye maisha magumu sababu ya malezi ambayo tulikuwa nalelewa. Mimi bro, mimi sina mama. Nimelelewa katika mazingira tu magumu, sina mama. Nafocus mwenyewe, mamangu alishatangulia mbele za haki.
Sana.
Hiyo yote ndio imechangia maisha kwa magumu kwetu. Yote imechangia na kuwa tunatafakari, yani tuna asina maisha mazuri. Kila nikimwona mwenzangu ana mama leo hii anajivunia mama yake, mimi ndio inaniuma. Natamani pia tu ningekuwa na mama. Kwa kwangu kote nimekuwa kwa shida, malezi magumu sababu ya kutokuwa na mama karibu. Mama ndo jembe. Leo hii najilaumu nikikaa nikifikiria bro. Najua marafiki wote mpaka nimekujua wewe, mpaka nimemjua uketu ndo leo, mpaka huyu jirani. Ila naamini bila mama kupenda mimi kwa duniani, hao wote tusingenijua na wala mimi nisingewajua. Hiyo kuonyesha tu kwamba mamangu alikuwa na mapendo ya dhati kwangu mimi. Kwa maana alikuwa anataka kuwa na mimi. Ila bahati mbaya tu. Yaani hivyo tu bro, mengine siwezi nikaongelea sababu sije kafanya watu wengine hapa tukaanza tena tukaanza kulia, sababu mimi mkubwa najua mengi. Itabidi taratibu taratibu mpaka nianze kumuelewesha mdogo wangu ndo atajua mengi. Kwa sasa hivi bado haelewi lolote. Anachofikiria yeye ni kula. Kwa maana hata nilipomuuliza alimwambia mimi ndo najua wazazi wako wapi. Kwa mimi ndo najua kilichokuwa moyoni mwangu nini. Mpaka anakuambia hivi, sio kwamba yeye mwenyewe ndo kwanza anasikia hizi taarifa. Alikuwa anajua yule mama ila sio mama yetu. Umeona? Ana udugu na sisi hata kidogo. Ila yote kwa ajili ya mtu tu kutustiri tutafute maisha. Kwa vile alikuwa mdogo nikamwambia tu bwana mama kaka ananiita, ila mimi sina jinsi ya kumwambia wala kumuelekeza ni mpaka ya amefikia hapa, labda kama kuna familia kuna nini. Ni siku nyingine ambapo labda bro nitapata muda nitakuelekeza kwa yaani nitakuelekeza uhalisia kabisa.
Kwamba tusiingie ndani zaidi, si ndio?
Kwa hayo tu Mungu alinijalia kuyasema siku ya leo inatosha tu bro.
Lakini unaahidi kwamba siku utazungumza.
Nitazungumza tu yote.
Aisee. Khalid, nataka kufahamu kitu kimoja pia. Ya familia kwanza tuiache kwanza, tuweke pembeni kidogo kwa sababu inawezekana kama ambavyo tunazungumza nimekuelewa vizuri zaidi. Uko na mdogo wako hapa. Na sasa umepona, amepita changamoto nyingi sana kipindi ambapo ulikuwa hauko sawa. Ningependa kufahamu ni kitu gani ambacho sasa utakwenda kukifanya kwa ajili ya mdogo wako na kwa ajili ya wewe katika maisha yako au maisha yenu yajayo.
Mimi ninachokiomba, naomba watu watupe support. Naomba watu watusaidie kwa kila hali. Mimi kijana na nguvu za kufanya kazi, ili mradi kumuendesha mdogo wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu msaada, maana sasa hivi Sina kazi, sina kipato kitu chochote.